Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu katika iman, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza namshukuru Allah subhana wa taala kwa kupata nafasi hii muda huu kutaka kuelezea haki ya mume kwa mke. Haki ya mume kwa mke. Nadhani tumeoana, wanaume wameoa baadhi yao, sio wote, na wanawake pia wameolewa baadhi yao, sio wote. Lakini hata kama ambao waliokuwa hawajaoa pia wanatarajia kuoa insha Allah. Allah wafanyie wepesi wapate hao ambao wanaowatarajia kuwaoa. Lakini pia waliooa pia Allah nawaombea kwa Allah wawe na wake wema ama waume wema, tuseme amin insha Allah. Hebu tuangalie haki ya mume kwa mke. Jamani, tumeolewa na katika ndoa, ndoa ni ibada, si jambo la masihara kama vile ambavyo tunavyofikiria. Kuna mwingine utamsikia anasema mi naolewa tu naenda kutoa nuksi. Kwa hiyo utakapokuwa unaolewa, umepata bahati, Allah amekujalia kupata mtu wa kukuoa ama kuoa, umepata mtu wa kumuoa au kuolewa. Kwanza inabidi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndio amekuongoza. Zile kauli, kuna baadhi ya hao watu ambao wanasema ah, mimi naenda kutoa mkosi tu, kwani ndoa kitu gani? Kwani nini? Ni kweli ukishatia nia ya kusema kwamba naenda kutoa mkosi katika hiyo ndoa, huichukulii ndoa ni ibada, ni kweli, basi utaenda kweli na utatoa mkosi utarudi. Lakini kwa bahati mbaya wengine wanasema ah, mimi sitaki kuolewa, bora niwe single. Siku hizi kuna single mother, bora niwe single mother, ah, niwe huru mwenyewe. Anaikataa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakataa fursa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake utakapoolewa umepata fursa. Kuna fursa nyingi sana ndani ya ndoa, nyingi ambazo wewe zinakusaidia kuupeleka peponi kwa urahisi. Tutakuja kuona mbele huku kwa sababu gani nimesema hivyo. Niende moja kwa moja tuangalie haki. Tunaishi tu wakina mama hatujui haki zetu. Tuna kazi tu ya kulalamika wanaume hivi wanaume vile, lakini hatujui haki zetu za msingi katika ndoa za kisheria. Na haki gani mimi kwa mume wangu? Mume wangu ana haki gani kwangu? Nikifanya jambo gani nitakuwa nimemdhulumu haki yake mume wangu? Na mume wangu akinifanyia jambo gani atakuwa amenidhulumu, amenifanyia dhuluma kwa sababu ni haki yangu. Sasa niliomba nianzie hapo, haki ya mume kwa mke. Tujue kwanza haki ya mume kwa mke. Mume ana haki gani juu ya mke wake ikiwa ametoa mahali? Amenunua hapo mahala, ina maana mahali amenunua mahala. Hapo mahala alipopanunua hapo kuna haki gani? Kuna nini? Hebu tuone. Haki ya kwanza kabisa, haki ya mume. Wewe kama umeolewa, huna budi kuyatekeleza haya yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa, pindi mke atakapoitwa na mume wake basi aende. Pindi mke atakapoitwa basi aende. Na atakapokataa mwanamke huyo huwa analaaniwa. Kama aliitwa usiku basi analaaniwa na viumbe vyote mpaka samaki baharini wanamlaani mwanamke huyo kwa sababu amekataa kupokea wito. Na kuitwa kwenyewe sio kwa mfano labda Aisha ukaitikia tu naam au rabbaika, sio wito huo. Wito bimaana umeitwa, yani amekutamani mume wako kwa matamanio, yani ametamani uliendee tendo la mufanye tendo la jimai au mufanye tendo la ndoa.
Akawa anatamani kwa muda ule, halafu wewe ukakataa. Ikiwa usiku umekataa, ukatoa sababu ambazo si za kisheria, si za kweli, ila umekataa tu kutokana na visirani vyako, ama kumkomoa, ama tu jeuri, kiburi, ukakataa. Basi mwanamke huyu huwa analaaniwa kuanzia muda ule ambao alimuomba tendo hilo mume wake, kama ilikuwa asubuhi mpaka kuzama kwa jua, na kama ilikuwa usiku basi mpaka kuna pambazuka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakina mama, kwani kuna tabu gani jamani? Wakina mama wenzangu, mbona ibada nzuri tu jamani, kwa nini tulaaniwe kwa jambo dogo tu hilo? Tena ukifanya unapata thawabu na unaburudika na unastawisha mwili, mwili unapata utulivu. Kwani kuna tabu gani? Wakina mama wenzangu niwaulize jamani, tuwape haki zao wakina baba, tusiwafanyie dhuluma, tutakuwa ni wenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi, hata kama ulikuwa unapika, zima moto, nenda akamtekelezee haki yake kabisa, sio masahara. Na hata kama ulikuwa una safari yako umeshajipura, na kwa nini ujipure unatoka? Kwa nini usijipure hali ya kuwepo nyumbani kwako na mume wako anakuona? Hata kama ulikuwa unaenda msibani kwa baba yako mzazi, mume wako akwambia, mke wangu samahani, naomba usiondoke kwanza, naomba nitekelezee hii ibada hii basi kwanza, kisha utaenda. Basi kwanza ufanye hivyo, na usipofanya basi unaingia katika makosa, unalaaniwa. Kwa hiyo niwakumbushe wakina mama wenzangu, hili si jambo dogo la kulaaniwa na malaika viumbe vyote, na mpaka samaki baharini basi wanakulaani. Ikitokea umekufa ni mtihani, mtihani kweli kweli, ni mtihani kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ni haki ya kwanza. Mke atakapoitwa na mume wake basi aende. Pindi atakapokataa basi huwa analaaniwa kucha nzima hadi kunapambazuka. Hiyo haki ya kwanza, wanaume hiyo haki yao tuwape, na ndio maana wanatoa mahali na ikokoteza hiyo. Unaulizwa, binti, umepata mchumba huyu hapa, huyu anataka kukuoa, mahali yako shingapi binti yangu? 2 milioni. Watu kabisa wanasema takbir, Allahu akbar. Au wengine wanakuja, binti yangu huyu namuozesha, mahali shingapi? 800,000. 800,000. Lakini 800,000 hiyo nataka jogoo mwenye miaka 2 wa bibi, nataka kitenge cha babu si msuli, mashangazi sio anataka vikoi. Yaani makorokoro yanakuwa mengi, halafu kuja kutumikia hayo mahali, kuja kulipa hayo mahali inakuwa mtihani. Kwa kweli ni dhambi, tena dhambi iliyokuwa kubwa, tena dhambi nzito yenye kuogopesha. Kwa hiyo wakina mama tuwape, tuwatekelezee wanaume haki zao. Tuingie katika haki ya pili, wanaume haki yao ya pili. Ya pili, pindi mke atakaposwali swala tano, atakaposimamisha swala, akafunga mwezi wa Ramadhani, akamtii mume wake, basi siku ya Kiyama mwanamke huyo atachagua mlango wote wa kuingia miongoni mwa milango ya pepo. Pepo ina milango minane. Kwa hiyo mwanamke huyo ikawa amesimamisha swala inavyotakiwa, akafata sharti, nguzo, swala imekamilika, ushui, kila kitu, na akaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio amuone, na akamtii mume wake. Hapana kwenda basi umekosea, samahani mume wangu, umeitwa umeitika na mume wako, tena kwa furaha, kwa bashasha. Basi mwanamke huyo siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamwandalia zawadi ya pepo, tena kwa kuchagua mlango wowote ule ambao yeye mwenyewe atatamani, ataupenda, yani atachagua yeye mwenyewe kama ataingia mlango huu, mlango huu, mlango huu, atachagua yeye mwenyewe kutokana na jambo kubwa alilolifanya kumtii. Na ndio maana tunaambiwa wanawake, pepo yenu iko chini ya nyayo za wanaume. Kwa Kwa sababu gani? Utakapomtii mume wako basi umejitengenezea pepo. Lakini mtihani uliopo sasa hivi ni mtihani kweli kweli, wanawake imekuwa mtihani. Mtu anatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, mume wake hana taarifa, anakatazwa kitu ndio kile kile anakifanya, anakosea hata kuomba msamaha. Jamani wanawake, tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi jamani? Tutamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii ni dhulma, tunawafanyia dhulma, na dhulma hii ni yenye kulipwa siku ya Kiyama, siku ya malipo. Kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa. Allah ni mwadilifu. Tasema mwanaume, mke wangu alinifanyia dhuluma kadhaa kadhaa kadhaa, alinidhulumu haki yangu, kwa hiyo naomba nilipe. Allah Subhanahu wa Ta'ala umesema wewe ni mwadilifu. Siku ya leo mke wangu alinifanyia hivi na hivi na hivi, kwa hiyo siku ya leo Allah naomba anilipe. Unamlipa nini? Swala zenyewe za viraka, unaswali viraka vitupu, kufunga kwenyewe kusengenya humo humo, midomo yetu akina mama Taa ya mume ndio hivyo imekuwa sifuri. Kwa hiyo unakuwa ni mtihani. Kwa hiyo akina mama, hiyo ni ofa iliyoje. Kwa hiyo kama tulikuwa hatusimamishi swala au tulikuwa hatujui, basi tukomae kuanzia muda huu ambao umeyajua haya. Usimamishe swala tano, ufunge Ramadhani, halafu ukamtii na mume wako, basi utachagua mlango wowote miongoni mwa milango minane utaingia peponi. Kwa hiyo wasiokuwa hawasimamishi swala baada ya kupata ofa hii, mimi nasema ofa. Kwa hiyo tujitahidi kuendea. Lakini haki ya tatu ya wanaume, wana haki gani kwetu pindi atakapofariki mwanamke alafu mumewe akiwa radhi, basi mwanamke huyo dakhala aljanna, mwanamke huyo ataingia peponi, haina shaka. Lakini haki nyingine, mwanamke asitoke katika nyumba yake bila ya ruksa ya mume wake. Hapa ndio kuna mtihani wa kina mama, hapa ndipo kuna mtihani mkubwa kabisa. Kama nilivyoanza kusema hapo awali, mwanamke leo hii anatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, mume wake hana taarifa, au anaweza kufanya jambo mume wake hana taarifa. Mwanamke ananunua kiwanja, mume wake hana taarifa. Maisha gani haya jamani? Si maisha katika Uislamu haya, si mafundisho haya ambayo tulioachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruksa, hata kama utaenda sokoni unapiga simu, salamu alaikum mume wangu, alaikum salam, samahani, naomba ruksa, naenda sokoni, haina shida. Lakini leo hii wakina mama tunafeli kweli kweli. Mtu anatoka hapa anaenda shughulini na nisindikize shoga yangu wapi Mbagala, naenda kumtafutia mtoto wangu nguo. Mume wangu hata sijamwaga, twende bwana, utawahi kurudi. Haya twende. Mtu anapanganyika, anajiandaa, anaenda zake Mbagala au anaenda sehemu yoyote pale ambapo ruksa hana, anaenda zake. Ukiuliza mume wake anajua muda anaorudi. Mume wangu mpaka saa 4 saa 5 ndo anarudi. Mimi Mbagala hiyo hiyo jamani, hapo tunawahi kwenda na kurudi. Haya twende. Kwa hiyo anamtii shoga yake, anaharibu pepo yake, anamtii kiumbe, anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna jambo hili, hakuna kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii kiumbe. Kwa hiyo katika jambo la ruksa, wakina mama pia limekaa vibaya kwelikweli, limekuwa gumu, limekuwa zito. Wanawake tunajuana, ndio sisi wanawake tunajuana jamani, tusifichane, tusiongopeane. Wakina mama tubadilike, tusifanye masiala na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndoa ni ibada jamani, kama zilivyokuwa ibada nyingine. Tusichukulie ndoa sehemu ya kwenda kutoa nuksi. Ingia katika ndoa, sema mimi natekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyoswali, kama ninavyofunga kwa ikhlas, basi na ndoa yangu hivyo hivyo naifanya kwa ikhlas, kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yangu ya ndoa yaongoze. Lakini pia nafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio watu nafanya kwa ajili watu wanione nina mahaba, nina mapenzi au labda ndo mtiifu sana. Hapana, tufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate mafikio mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Pia kuna jambo lingine hapa hapa kwenye ruksa, wanaume haki zao hawazipati, hatuitekelezi hii haki juu ya wanaume. Mume wangu naomba ruksa, mfano mume wangu naomba ruksa, mwanamke huyo ana chembe ya imani. Mume wangu naomba ruksa. Unaenda wapi mke wangu? Naenda zangu kwa shangazi. Wapi? Mathalan labda naenda zangu nani, Gongo la Mboto. Ah, basi sawa, wahi kurudi mke wangu. Sawa mume wangu, kwa upendo, kwa amani kabisa. Na huyu ana chembe ya imani, ataenda kwa shangazi Gongo la Mboto, lakini na dada naye anakaa Banana, analiunganisha huko huko. Nishafika Gongo la Mboto, si bora niende kwa dada kabisa. Anapita na kwa dada. Ah, na kuna rafiki yangu hapa hapa Banana nilisoma naye, ngoja tu nimsalimie. Dongo moja kwa ndege wawili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni mtihani. Hii safari ambayo ulioaga ndio itakuwa katika salama, lakini hii safari ya kwa shoga yako ambayo mume wako haijui, hii utaitafutia majibu siku ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na hii ambayo ulioenda kwa dada yako pia utaitafutia majibu, kwa sababu unabebeshea safari kwa kusema dongo moja kwa ndege wawili. Hakuna kitu kama hicho katika Uislamu. We unaaga basi aga safari zako. Mume wangu naomba ruksa, insha Allah kesho nilitamani kuenda kwa mamdogo wapi Gongo la Mboto, lakini pale pale Gongo la Mboto pale nakaa na rafiki yangu nilisoma naye siku nyingi na hamnaye, naomba pia nipitie kama hutojali mume wangu. Ah, basi nenda au nenda hapo hapo urudi hapo, utapanga siku nyingine, utaomba ruksa, utaenda. Basi safi kabisa. Kwa hiyo tujitahidi katika jambo la ruksa, na tusiseme kwamba wanaume hawajui, ah, naenda hapo tu, yeye hata hajarudi bado, ngoja niwahi kuenda kabla mume wangu hajarudi, kwa sababu hajui. Yeye mume kweli hajui, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kila unakoenda unatembea naye, anakuona nini ulichokuwa nacho, wapi unaenda, nini umefanya, nini umekula, hata kama ulijifungia katika chumba cha giza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona. Vipi sasa tuwaongopee wanaume hali ya kuwa Allah Subhanahu anatuona? Kwa hiyo tuwaogope wanaume, tusimwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kabla hujataka kufanya jambo, kwanza muangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia juu macho yako. Ni kweli nimeaga tu naenda Gongo la Mboto, kwa nini nifike na nishuke sehemu nyingine au niende sehemu nyingine ambayo sijaaga? Mume wangu kweli hanioni, lakini Allah ananiona, na Allah na mume wangu, Allah ndiyo mwenye uwezo wa kila kitu kuliko wewe mume wangu. Basi ngoja tu niache, unarudi zako. Kwa hiyo tuishi hivyo akina mama wenzangu, ili tupate salama mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini pia haki nyingine, mke asitoe kitu chochote ndani ya nyumba. Mke asitoe kitu chochote ndani ya nyumba yake bila ya idhini ya mume wake. Mwanamke wa Kiislamu aliyeolewa asithubutu kutoa kitu chochote ndani ya nyumba yake bila ya ruksa ya mume wake, hata kama kidogo. Basi kwanza aombe ruksa, halafu ndiyo atoe. Mathalan, mume amerudi na unga sembe kilo 5, amerudi na sembe kilo 5, ukasema tunahimizwa tutoe sadaka, jirani yangu hali yake ngumu kweli kweli pale, ngoja nichote sirisiri nimpelekee. Ni kweli utakuwa umefanya ibada, lakini ina itirafu. Kutoa kweli ni ibada, lakini ibada yenyewe haijakamilika. Sawa sawa, umeswali lakini hujachukua udhu. Omba ruksa kwa mume wako, mume wangu, samahani, huu unga kilo 5 hatujui kesho kama tutafika au tutakufa. Hakiba, hebu kwanza tutoe kwanza. Jirani yangu pale hana hata unga wa kupikia uji, nilikuwa naomba nitoe katika hizi kilo 5, naomba nichukue kilo 1 hii nimpelekee. Utamsikiliza mume wako, pengine yeye amesaidiwa huo unga na hana nini, hana pesa, halafu wewe ukaugawa wote, itapelekea kumkasirisha, taraka mkononi, hatimaye ndoa imevunjika. Kwa hiyo kwanza, kabla ya kutoa chochote, uombe ruksa kwa mume, uombe ruksa.
Kama huyo mume ni mcha Mungu, anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatopinga jambo kama hilo. Atakwambia sawa, mke wangu, chukua mpelekee mama nani. Tena kama nimenao dagaa mchotee hapo mpelekee naye apate na mboga, sawa unga atapika mtupu. Huyo anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ni uibe uchukue bila nini upate dhambi? Unafanya jambo zuri lakini unapata dhambi. Lakini pia haki nyingine, asimwendee mke kinyume na maumbile yoyote. Asimwendee kinyume na maumbile. Ina maana jimai ni haki ya mwanaume, lakini haki yenyewe asiiendee kinyume na maumbile. Na siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala hatowaangalia watu wote ambao wanaendeana kinyume na maumbile. Na sasa hivi dunia imechafuka, watu wanabadilisha majina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Da, sio hata niseme vipi. Jambo hili limetafutiwa majina ili kutoa ule ukali, mara michanganyo, mara hivi, mara hivi, na majina mengine ambayo sitamani hata kuyataja ndani ya kinywa changu, ili kuyafupisha, yani kupunguza makali ya lile jambo lionekane jambo la kawaida. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanamke yeyote ambaye anaendewa kinyume na maumbile na mume wake, basi hiyo ndo talaka yake, aondoke. Hapo hapafai tena, aondoke, ruksa iko wazi. Lakini watu hawa mpaka mtu anafikia kukuingilia kinyume na maumbile kwamba umependa au vipi. Lakini hiyo sio mada, wacha niishie hapo. Hiyo si haki. Ikiwa unaendea hivyo, basi chukua hatua, na chukua hatua yenyewe sio mpaka akupe talaka mume, hiyo ndio inakuwa talaka yake. Hakuna kusema kwamba tafanyaje, nimeshazaa, aliniingilia siku moja tu. Hakuna kitu kama hicho. Huo ni mtihani. Ondoka haraka, mama wa Kiislamu, jitambue. Na hukumu yake ya watu hawa wanaoingiliwa kinyume na maumbile ni kuuliwa. Hakuna hukumu nyingine, hakuna hukumu nyingine. Watoto wa kiume sasa hivi wamejibadilisha, wamejifanya wanawake ili wapate kuliendea jambo hilo. Watoto wa kike nao ndio wanafanya majambo hayo. Basi dunia imechafuka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah atutolee mtihani huo, atujali, atunyoshee vizazi vyetu vilivyopo na vijavyo insha Allah kwa uwezo wake. Lakini pia haki ya saba, haijuzu kati ya mmoja, na maana haijuzu kati ya mume na mke wanapokuwa wanafanya tendo la jimai kuongea maneno mengine ambayo hayahusiani na tukio lile. Mfano, mpo katika ibada ile ya jimai tayari, halafu mwanamke anatokea, mume wangu unanipenda? Nakupenda. Basi kama unanipenda naomba shilingi 200,000, au kama unanipenda hati ya nyumba ibadilishe, ndani ya tendo lile, hati ya nyumba ibadilishe, uniandikie jina langu. Haifai, na hiyo ni kitu kibaya. Ongea maneno ambayo yanahusiana na tukio muda ule. Ukifanya hivyo umemdhulumu haki yake mume wako, kwa sababu utamtoa katika mood, utamtoa katika hisia, utamtoa katika hisia ya lile jambo kabisa. Inawezekana akashindwa hata kuliendea tena hilo jambo mpaka kwa muda mwingine. Kwa hiyo ni hivyo, tutakapokuwa katika jambo hilo tuongee majambo ambayo yanahusiana na tukio hilo. Mambo ya maneno yako mengi, wanawake wanayajua. Lakini hapa tulikuwa tunaangalia haki ya mume kwa mke, haki ya mume kwa mke.